Mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, karibu kwenye uchambuzi na usomaji wa meza magazeti, ikiwa leo ni Jumatano ya tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka ni 2024. Naitwa Betha Mswaga, niko na Abduli Mshindo Mkenge, Happiness Richard pamoja na Yusuf Joel. Jamani za asubuhi.
Fresh hapa.
Nimewamisi sana.
Salama.
Hata sisi pia tumekumisi.
Sana.
Salama lakini eh?
Ulikuwa wapi?
Fresh.
Ulikuwa umefungiwa wapi?
Mimi nilipotea kama Mbosso. Basi asubuhi ya leo tuna magazeti manne mikononi mwetu: gazeti Mwananchi, gazeti Raia Mwema, Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwana Sport, katakiwa michezo na burudani. Yaliyomo Yusuf Joel.
Yaliyomo kwenye upande wa gazeti hili la Raia Mwema ni pamoja na Msigwa kung'oka,
Msigwa huyu huyu au Msigwa yupi?
Mchungaji P Msigwa. Habari picha tunamuona Tundu Lissu hapa, katikati yupo mchungaji Msigwa mwenyewe, pembeni yake yupo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe.
Nikajua Msigwa. Mbowe. Sawa sawa.
Nang'oka anaenda wapi?
Hatujui.
Nipashe wanasema utata wa kisheria. Polisi, watoto waliomlawiti mwenzao hawawezi kushtakiwa.
Itajulikana. Lakini Mwananchi wenyewe wanatuambia mauaji ya tikisa, wapi, nini chanzo? Tutakuja kufahamishana hapo baadaye.
Kwenye michezo, utata wa Gamondi Yanga, Diarra atoa ya moyoni.
Mbona kama umepoa Mkenge?
Wamafia wamerudi. Nimepoa nimekuwaje Betha?
Yaani unavyolisoma gazeti na habari iliyopo kidogo ni
Mnyonge sana.
Alipomtaja huyo Gamondi, huyo Gamondi.
kubwa kidogo.
Wamafia wamerudi Simba. Naona picha Mlamng'ambi, KD Kasim Dewji, Crescentus Magoli. Hii habari ya Simba Mafia wamerudi. Utata wa Gamondi Yanga, Diarra atoa ya moyoni.
Sawa sawa, basi hayo ni kwa upande wa yaliyomo siku hii ya leo. Tukatazame habari kuu, nini kimejiri kunako magazetini. Kwenye upande wa habari kuu bwana, ndugu zangu hapa, hii habari ni mauaji ya tikisa. Watoto 6 wadaiwa kushirikiana kumuua mama mzazi, wakimtuhumu kwa kuwa mshirikina. Mwingine aua mtoto wake wa kambo.
Yeah.
Mwanza huko.
Ni Mwanza hii eh?
Yeah.
Chanzo ni nini?
Imani za kishirikina, kwa sababu hawa ni watoto wangapi hapo?
Mhm.
Umesema sita?
Watoto 6 hawa.
Watoto sita wa familia moja, na mmoja mkubwa ambaye ni kaka yao na miaka 77.
Eh.
Wao bwana wanadai kwamba mama yao anageuza wajukuu zao kuwa wenda wazimu.
Mandondocha kwa lugha ya mtaani.
Ndio. Sasa kilichotokea ni wakati usiku huyo bibi anapata chakula na wajukuu zake, ni kama njama ilipangwa.
Mhm.
Huku na huku, huku na huku, akatokea mtu mmoja bila hajulikani alipotokea. Akalipofika pale akaanza kumshambulia yule bibi, na moja ya sababu ambazo zimetajwa kusababisha kifo chake ni pamoja na kuvuja damu nyingi sana.
Oh.
Tunarudi pale pale jamani, hivi bado watu tunaamini kwamba hizi imani za kishirikina zina nafasi kiasi hicho mpaka kupoteza nafasi ya mama yako kwenye yani duniani hapo Mkenge?
Hakuna kitu kibaya kama imani.
Yeah.
Imani achana nayo mzee wangu. Yaani imani ndio inawaponya watu. Imani ndio inaifanya vitu. Yaani imani sijui nikwambie, lakini ndio maana mwisho wa siku hakuna kitu kibaya kama imani.
Imani.
Imani ndio inaweza kufikisha hapo ulipo. Bwana, mimi naamini nikiwa naumwa nikitumia dawa hii mimi napona. Ni imani.
Kwa unahisi njia ambazo hao watoto sita wametumia kumwadhibu mama yao ni sahihi?
Ndio imani sasa hiyo. Yaani wao wanaamini kabisa mama yetu anachangia kuwaroga watoto zetu wawe mandondocha.
Ngoja kusaidie kitu hapo Yusufu. Mfano, narudi kwenye hoja ya Mkenge kwamba ni imani. Mfano, uko na mpenzi wako ama tuseme mke wako, umeishi naye muda mrefu sana, ni mtu ambaye unamwamini na unamjua vizuri.
Mhm.
Leo akakwambia bwana, tumue mkwe, mama yako wewe ni mchawi.
Ehe.
Wewe utakubali?
Yaani mimi mke wangu aniambie ni mume wangu kwa sababu ni mchawi. Kwa namna moja ama nyingine siwezi kuamka tu na maamuzi ya kwenda kumuua. Cha kwanza kabisa kuna kitu inaitwa lazima nifanye uchunguzi.
Mhm.
Nikishabainisha, mimi nitachoenda nitaenda nimwambie ukweli kwamba mama unafanya moja mbili tatu, lakini maamuzi ya kuchukua kwenda kumtoa uhai kwa kweli mimi siwezi.
Kwa sababu ni nani? Unaamini mama yako hayupo hivyo.
Mama, Alafu mzazi hakosei.
Na imani haija kuingia.
Yusuf, kuna kitu ambacho hujakielewa.
Kipi ambacho sijakielewa mimi kumua mama yangu kwa sababu mchawi?
Kwa mfano kama walivyosema kwamba Wamemuua kwa sababu anashukiwa kwa kuwageuza watoto wake wenda wazimu, wajukuu zake wenda wazimu.
Wenda wazimu, wajukuu zake wenda wazimu.
Sasa imagine ndio unazaa watoto wenye huo utindio wa mbongo, kumbe ni mambo ya biological. Umeona? Akakupa hiyo fact afa akamwambia labda baada ya mamako kumshika sijui mwanangu sijui kafanya hivi na hivi ndio kaanza kuwa taira.
Ndio maana nakwambia epi, sikiliza.
Mixa, unamwamini mke wako?
Tunarudi pale pale Mkinga amezungumza kitu kimoja, imani. Kila mtu ana imani tofauti tofauti. Mimi ile nguvu ya kwenda kusaini hata kutengeneza tu mazingira ya kumtoa binadamu mwenzangu wa mimi siwezi.
Halafu mimi nishasemaga hichi kitu. Yaani watu wanafanya mauaji wanakimbilia kwenye afya ya akili.
Lakini afya akili haijatajwa hapo.
Wote sita hawana afya ya akili, wote sita.
Ndio, lakini unakuta sasa hapo hatima yake watakuja tena watakwambia afya ya akili. Watu wote sita.
Sita wote.
Wengine hawana sababu, basi tu.
Si ndo wanakimbilia huko kwenye afya ya akili? Basi bwana, tuwape pole familia kwa kupata msiba huo.
Hapo nimeona umegusia swala la kumuua mtoto wake wa kambo. Kwenye gazeti la Nipashe hapa hiyo taarifa ya kumuua mtoto wake wa kambo. Mzazi anaonekana alimtuma mtu aende akamuue mtoto wake wa kambo na amemuua kikatili. Mtoto ana miaka kama 9 hivi wa kiume. Amemtenganisha viungo vyake kwa kumkata kichwa peke yake, viganja na sehemu zake za siri.
Kwa maana kwamba uume wa
Mtoto ni wa kiume wa kike?
Wa kiume, mtoto wake wa kiume, yani it means nahisi yule ni baba wa kambo, kamtuma aende kamtuma mtu, kamlipa pesa akamuue huyo mtoto bila sababu tu, kisa ni mtoto wa kambo.
kiume,
Sijaelewa kitu. Huyo mtoto ni mwanamke au mwanaume?
baba ni wa kambo, yani baba yake ni wa kufia, yani baba yule
Baba ndo wa kambo.
Yeah.
mtoto, baba yule baba ni wa kufia kwa yule mtoto, sio baba yake halisi.
Anakuwa kama Simba.
Hapo ndo nimeelewa.
Simba halisi mtoto wa kambo. Yaani Simba akipata jike ambalo lina mtoto, kwanza anaanza kumuua yule mtoto, alafu anaanza kutengeneza waandamizi wake.
Lakini hapo hapo Mkenge, bado ni kwamba elimu ambayo inaendelea kutolewa kama Besa ilivyozungumza, sijui mambo ya afya ya akili, sijui nini, bado ni kwamba haitufikii au ni vipi?
Tena kumrazi, sio miaka 9, mtoto wa miaka 6 tu.
Sawa, hata kama kwa mwaka mmoja, swali ni kwamba yani tumekuwa tukipewa elimu kila kukicha kuhusiana na unyanyasaji kijinsia, ukatili, na tunaomba kuna jinsia la maendeleo ya jamii, jinsia ya wanawake na makundi maalum ambayo inasimamiwa na Dorothy Gwajima.
Yeah. Sa
Ni kwamba elimu ambayo inatolewa haitufikii ama sheria zilizopo hazifanyi kazi au sasa matokeo yake nini sasa?
Vichwa vigumu, tunakaza vichwa sana. Tuna tabia kukaza vichwa sisi wa Tanzania. Yaani sisi ndo kawaida yetu hiyo.
Sasa
Hatutaki kupokea yale maelekezo, tunataka kufanya tunavyotaka sisi.
mwarobaini hicho kitu nini sasa?
tuna bado tuna
Hivi sheria ya mtu aliyeua ni nini?
Kunyongwa.
Mimi nilishasemaga.
nayo kubwa.
Mimi bwana nimenyooka. Mimi nilishasemaga bwana, mtu ukiua na wewe unabidi uwajibike vile vile ambavyo umemwajibisha mwenzio. Wewe unamwaishaje mtu kwenda kule?
Ni kweli ukicheki ndo kwanza watoto wana umri mdogo afu ni watoto wanafanyiwa mauaji sana yani.
Yaani hata kama angekuwa ni ajuza, umeua. Basi kwa habari hiyo, kuna habari nyingine Mwananchi hapa anatuambia gari la mbunge ladaiwa kubeba wahamiaji haramu.
Siku za hivi karibuni yani siku ziko sana kuja nilikuwa nakupiga kwenye link hapo kwamba siku za hivi karibuni kumekuwa kuna trend sana.
Hii imekuwa sugu hii.
Tumekuwa tukisoma baadhi ya story za magari ya viongozi. Mara mwisho Mkenge tulisoma kuna ile gari ilikuwa na bendera ya chama.
Bendera ya chama.
Mwisho wa siku tumeona ikiona imeenda si chama tawala.
Na sio chama, sema tu chama tawala.
Yeah, sema sawa.
Ukisema chama, chama viko vingi.
Yeah.
To imeenda mwisho wa siku tukaona magari yametaifishwa. Lakini hiyo ya gari la mbunge ilikuwa ni Moshi muhimu. Gari la mbunge ambalo lilikamatwa hotelini likiwa na wahamiaji wa Ethiopia 7. Ni kama vile mchezo, yani kama vile mradi wa mtu jamani. Au mimi ni mradi wa mtu.
Sio kama ni mradi.
Sasa kwa nini wanatumia magari ya viongozi? Waone kama wajidhalilisha.
Sasa si ndo
Si haikaguliwi?
Yaani
urahisi wa kusafiri na hakuna mtu kiongozi anaaminiwa.
Unafikiri gari kama hiyo anaisimamisha nani?
Anaaminiwa.
Yaani gari kama ukiona imesimamishwa, ujue kuna mchongo.
lakini
Sasa taarifa za kuendelea kuitafuta sasa hii mmiliki wa watu zimeendelea, lakini tuliona Mwananchi ukitafuta gazeti kusoma kwa undani zaidi, walimtafuta afisa wa wahamiaji akasema kwamba taarifa hizo ninazo, bado kuna vitu naviweka sawa, tutatolea ufafanuzi. Alipopigiwa
kiandamizi.
Vitu gani hivyo?
kiandamizi hiyo.
Anaweka sawa vitu gani?
Alipopigiwa mkuu ambaye ndio msimamizi wa jeshi la polisi kule nani Moshi, alivyodai kwamba nipo kwenye msafara wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Inaitwa kampa kampa tena.
Lakini hapa mimi nahisi kuna watu pia wakubwa wanahusika hapa.
Sasa Betha gari
Si
Sasa gari la
la mbunge hilo.
ndio maana ifike hadi mwisho.
mkubwa hilo limekufa.
Unafikiri kwa nini unaona hivyo?
Hiyo naona hivyo, na maana hizo kesi hazifiki hadi mwisho. Kuna kama gari imetaifishwa, labda mmiliki wa gari labda kapelekwa jela.
Kesi na iliko kwenye uchunguzi.
Sasa wewe Betha mpakize wewe mhamiaji haramu.
Sasa hapa Kumkenge, hilo gari la mbunge, mbunge hakuwemo. Hapo nani alaumiwe, mbunge au dereva mbunge? Au mmiliki wa gari ambaye ni mbunge?
A na B yote majibu.
Yote majibu.
Si la nyongeza.
Sawa.
Mimi nimemaliza hapo kwenye Mwananchi.
Kwenye gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, ili gazeti pendwa kabisa la ndugu yangu hapa Abdul Mshindo Mkenge, lakini kwa siku leo nimemuomba kutokana na taarifa zilizomo ambazo kwa namna moja ama nyingine zinasikitisha lakini pia zinafurahisha. Na moja ya stories zilizomo katika gazeti la Raia Mwema ni pamoja na Msigwa kung'oka. Katika mabano hapa ameandika kwamba asema hawezi kumlamba viatu Freeman Mbowe, huyu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ameendelea kusema kuwa adaiwa kutoa kauli za kudhalilisha chama. Na mwisho kabisa CCM ACT Wazalendo wamnyatia Msigwa mchungaji. Jana story yake Mkenge.
Hapo ina maana wanasema ukisema cha nini
mwenzako anasema
Takipata lini?
Kwa maana yake
Nimeona hapo comedy Amos Gabriel Makalla anasema milango iko wazi kwa Msigwa.
Hapo kwenye upande wa CCM. ACT bado hawajasema chochote.
No, wamesema.
Lakini jana Mkenge wakati na juzi wakati anazungumza na waandishi wa habari alisema hivi, kama ndio ulikuwa ni mpango wa kufanyia, yani zile figisu ambazo zimetokea wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti wa upande wa kanda ya Nyasa, kama ilikuwa ni mpango wa kumfanyia ili ahame chama, yeye hayuko tayari. Lakini imeonekana zile kauli alizozitoa hususan zikimtuhumu moja kwa moja mwenyekiti wa chama hicho ni kama vile amekidhalilisha chama, hana madini. Na tumezoea kuona watu kama hawa, tumeona hata wale wabunge wa Chadema wale ambao wako bungeni mpaka sasa hivi bado mgogoro wao hujapata mwafaka kwamba wanarudi kwenye chama au vipi, kwa sababu tumeona wakizingua wamekuwa wakilishwa mtaa muda huo huo. Kwa muda wote tukaona Msigwa anatolewa kwenye chama, lakini kama anavyodai hayuko tayari kuondoka kwenye chama. Lakini kama mlivyosema kwamba ukiona wenzako ukiona
bana sio siasa.
Wanasema ukisema
Ukiona cha nini mwenzako anasema
Siasa alikwambia sasa hivi usiku kama mko ndani toka nje.
Maana yake
siangalie kama kiza kimeingia.
Naomba nimalize na story hii ya Kapuya ndugu yangu ambayo imezua balaa jana.
Kazua balaa.
Kapuya hii inaitwa Athumani Kapuya Foundation. Tabora huko Kaliua, iliyopo wilaya ya Kaliua Tabora, lakini ina mashirika yake sehemu mbalimbali. Sasa siku ya jana, miongoni mwa taarifa ambazo zilizua gumzo hususan kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ni pamoja na Kapuya azua balaa ambapo taasisi yake yadaiwa kuhamasisha ushoga. Mkuu wa mkoa aifuta aagiza akamatwe.
Subiri kwanza, hiyo si taasisi yake inahusika na nini ukiachana na hiyo
Sasa hiyo taasisi ilianzishwa mwaka 2021 na ipo chini ya ofisi ya msajili kupitia bodi ya uratibu wa taasisi zisizo za kiserikali, yani non-government organization. Na taasisi hiyo ilianzishwa kwa ajili ya kutekeleza ama kwa ajili ya kushirikiana na jamii. Unajua taasisi ipo nyingi Tanzania, yeye imekuwa ikishirikiana na jamii kwa maana kwamba imekuwa ikitoa msaada kusaidia watu wasiojiweza. Sasa kinyume cha hiyo taasisi wanadai kwamba inadaiwa, sio inadaiwa, kupitia mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ambaye aliibua madudu kupitia taasisi ya Kapuya, ni kwamba kumekuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitolewa na hii taasisi ikiwemo vitabu, hizi taulo za kike. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeshtua ni vile vitabu ambavyo vinahamasisha ushoga, ambapo ni kinyume na ile taasisi ambayo imesaini, kinyume na taratibu ambazo ile taasisi imesajiliwa. Imesajiliwa ifanye kitu fulani, lakini ifanye kitu fulani
kama zina against maadili.
Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameagizwa huyu Athumani Kapuya ambaye ni mtoto wa waziri wa zamani Juma Kapuya atafutwe popote pale alipo, awe anaumwa au amekufa au vipi, apelekwe katika vyombo vya sheria. Lakini imeenda mbali zaidi, tumeona hata mganga mkuu wa hospitali ya Kaliua akisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitolewa ikiwemo taulo za kike ambazo nimezungumza, ni kama vile ndani yake kulikuwa kuna kemikali ambazo zilikuwa zinaenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine uzazi, hususan kwa wanawake. Athumani Kapuya. Kwa hiyo taasisi kijumla ni kwamba jana imefungiwa, hairuhusiwi kufanya kitu chochote.
Ipo kuna uchunguzi, kwa taarifa, ipo kuna uchunguzi mpaka itakapogundulika, na naona wizara imeagiza ikasema kwamba
na
Na huyu ni Kapuya mtoto wake, Kapuya mwenyewe.
mtoto wake, Mtoto wa
The way inavyozungumzwa mtaani kama Kapuya mwenyewe.
Ni Athumani Kapuya Foundation.
Taasisi ndio inaitwa Athumani Kapuya Foundation, ambaye anaongoza
ni mtoto wa Kapuya.
Na hata jana tuliposti na miongoni mwa picha ambayo ilileta utata kidogo, watu walishindwa kuelewa. Wakati tunaiposti sisi tuliweka ile picha ya Kapuya na ile pembeni foundation hizo tata sana. Lakini tuliangalia kwa namna moja ama nyingine tukawa tunamtuhumu Kapuya mwenyewe, kumbe mwenyewe hajui.
Kumbe hajui.
Sababu unajua mkenge, kuna mashirika mengi ambayo yako Tanzania hapa yamekuwa yakisajiliwa, lakini yamekuwa hayatekelezi yale majukumu ambayo yanatakiwa yatekelezwe kwa mujibu wa katiba na sheria ambazo zinatakiwa kusimamia. Kwa hiyo kwa siku ya leo katika gazeti la Ya Mwema,
Kwa hiyo nataka kuniambia, subiri kwanza. Wewe unasajiliwa kwa ajili ya kutoa afya afu unafanya vitu vingine.
Si ndio kama hii taasisi ya Athumani Kapuya Foundation. Wewe umesajiliwa kwa vitu vingine na unafanya vitu vingine.
Na unafanya mambo mengine. Haya, tuangalie Nipashe. Wanasema kwamba utata wa kisheria sakata la watoto, sakata la kulawitiwa kwa watoto. Utata wa sheria sakata la mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 3 adaiwa kulawitiwa na watoto wenzie wawili.
Mtoto na miaka 3.
Yeah.
Wale na miaka mingapi?
Inasemekana
Makala za kuta mchezo wa kombolela tena.
ya
Ukienda kujificha nyie mtoki.
mtoto mmoja akiwa na miaka 9, mwingine miaka 5.
Huyo wa 9 huyo.
Asa huyo wa miaka 5 na miaka 9 ndo amemlawiti mtoto wa miaka 3.
Hiyo michezo naijua wapi hiyo?
Ah, Betha. So na usiku kwani
Nenda jamani.
Eh?
wale wana
Huo ni mkoa gani? Dar es Salaam hapa hapa?
Arusha.
Arusha.
Yeah.
Wanalala na wazazi.
Baridi au?
Baridi, hata baridi hapo vile.
Kuna baridi Arusha eh?
Ambapo kamishna msaidizi Justin Mseju amesema kutokana na tukio hilo tuhuma hizo haziwezi kuwa kesi ya jinai kwa sababu ya umri.
Aha. Sasa na anayolaitiwa inakuwaje? Anarudishwa au?
Hapo sasa. Yaani hii kesi ya jinai haiwezi kuwa sheria ina
yaani ujue hili iwe tatizo. Umri ni jambo la maana kabisa. Ana maana wengine kesi kama hiyo lazima daktari aje athibitishe. Hasa mtoto miaka 9.
Ndio hivyo amesema kesi hii labda iwachie ustawi wa
Ume watu wana nguvu gani wa kufanya nini?
Lakini alalaitiwa miaka 3 Mkenge.
jamii.
Ndio nakwambia vipi? Sawa
9 na 3 yupi umri wake umekomaa komaa?
9 kidogo, yani 9 kwa huko najua sio Arusha mjini, ni huko ndani ndani huko.
9. Ina maana hii inamaanisha ni miaka 9
Ni Arusha kijijini huko. Porini huko Mkenge.
Hata je kwa mjini.
Unakuta mtoto miaka 6 tu.
Hapa tunapaswa kujiuliza watu wameona wapi, watoto wameona wapi?
Mkubwa. Tunarudi kwa wazazi sisi.
hapo sasa.
Makundi.
Maana mimi
Makuzi besa. Mtoto mleavyo
Hata makundi nisikilize Betha, mtoto mwenye miaka 9 makundi yana.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, lakini watoto wetu
ana makundi hapo, makundi gani hapo?
unajua Mkenge, wewe unaishi mjini mjini huko. Wewe ni mtu wa Dar es Salaam. Unaishi mjini mjini.
Asa mjini ndio kuna makundi.
Aha, lakini mtoto wa kijijini sio sawa na mjini.
Ndio naambia vipi, yani issue ya makundi. Makundi ya sio watu wanatembea kama mbuzi ni mjini.
Unakuta kijijini, sikiza nikwambie, hivi unajua kama kijijini watoto wengi unakuta wanachonga chonga tu ng'ombe, hata shule hawaendi.
Wewe Moshi kijijini huko makundi unatoa wapi?
Na hapo hapo kwenye kuchunga ng'ombe wanaona vitu vingi sana.
Sasa ndio makundi hayo.
Ehe, lakini hapo hapo unakuta wanakutana na wenzao watu wazima.
Hiyo inatokea kwa mfano kama
Watu wazima wapi tu hizo wanaona wapi vitu hivi mpaka ndio kuwafanyia watoto wenzao?
Ndio nakwambia hivi, kutokana na lifestyle kwanza ya wao wenyewe wanaozunguka. Umeelewa Mkenge?
Betha, hii scenario sio leo tu, hata kipindi mimi nasoma shule ya msingi, so nimesoma Arusha, kipindi tuko darasa la 4 la 5, mwenzetu waliokuwa standard 3 wanalawitiwa na watu watoto, yani mpaka mzazi anakuja kugundua mtoto kashaharibika, hawezi kukaa, hawezi kutembea, na wanaowalawiti ni watu wazima wakubwa kwa shilingi
Sasa hiyo kesi nyingine.
Sisi tunazungumzia scenario ya miaka 9 na
Hiyo wakubwa.
Hiyo kesi nyingine.
3.
Hebu tupe experience ya Arusha. Watoto wenye umri kama miaka 9, 10 wanakuwa yani wakoje kimuonekano?
Kiuhalisia ni wakorofi automatic. Kukutana nao hivi ni wale watu ambao wako very
Wako strong yani.
hawana utani utani, yani hawana utani muda wote.
Nafikiri Mkenge umenielewa.
Lakini kwa mimi kwa haraka haraka, huyu mtoto wa miaka 6 japokuwa anaweza kuwa hivyo, lakini sio rahisi kufikiria kwenda kufanya hivyo. Labda wa miaka 9 ndo kamshawishi waende wakafanya hivyo kwa mtoto wa miaka hiyo 3.
3.
Lakini we never know, sijui wamepata wapi na wameona wapi, ndio swala la kuchunguza hilo.
Unajua watoto wetu tunapaswa kuwaangalia sana, hasa mashuleni, mitaani.
Bwana wewe. Mo, unajua sana umekitu Betha. Unajua Betha wewe kama unakimbia kimbia hivi.
Nakimbia vipi Mkenge?
Mashuleni wapi? Hawa wetu tunalala nao nyumbani.
Mtoto mleavyo makuzi, wanaenda kuchunga.
Familia husika pia
Kwani
Unajua mzazi, ngoja niwaambieni kitu.
unakuta
Unajua mzazi anaweza akampa mtoto malezi yake yote, lakini mzazi akae na mtoto kama yai muda wote jamani.
unaweza kuta yule mtoto wa miaka 9 labda
Mzazi, wazazi wanalala vipi usiku?
sio wazazi tu, ndugu, kuna vijana, kaka zake labda.
Mkenge, unakaa na Drogba muda wote?
Jamani, utata wa Gamondi Yanga, Diarra toa ya moyoni.
Yapi?
Rei anauza nimefulia, tulieni moto unakuja.
Hatumuoni, ndio maana tunasema amefulia.
Wamafia, mamafia wamerudi. Safu usajili Simba yapanguliwa, waanza na Mido Mtata.
Hiyo inaitwa kamati ya roho mbaya.
Huyu midomo tata ni Yusuf Kagoma
Nikashtuka umetaja.
ambaye anatajwa kwanza amesaini timu mbili. Kasaini Yanga lakini pia kasaini Simba. Ni kituo kidogo. Kwa sababu alichokifanya zamani ndio ilikuwa maisha ya zamani ni mchezaji, unajua. Kuna mtu mmoja anaitwa Ildefonso ya Mlima, alikusaini Simba, akasaini Yanga, akasaini na Bandari.
Timu tatu.
Kwa kachukua hela Bandari, kachukua hela Simba na kachukua hela Yanga.
Timu tatu. Simba na Yanga.
Mwisho siku ameitwa kwenye kikao cha kamati hapo, Babu Ido umesaini timu tatu vipi? Wewe unataka kucheza timu gani? Chagua mwenye bwana, mimi Bandari. Kwa hiyo hela Simba na Yanga ikaenda pwani.
Ha.
Nikitazama katika picha kwenye story hapa, mamafia wamerudi. Mlamu namuona Kasim Dewji na Crescentus Magoli, ndani yao kuna Swedi Nkwabi. Ili kwa ajili ya kujiimarisha, nadhani kila mmoja anajua the way Simba ambacho anachokipitia.
Na mnafahamu?
Nani ambaye afahamu Simba anachokipitia?
Nimesikia tunacho.
Yes. Tunacho.
Nimesikia tunachokipitia.
Wanacho.
Kila mmoja anafahamu Simba inachokipitia.
Nimesikia vibaya kweli.
Kwa katika ujenzi sasa wa kujenga Simba mpya, hii ndio kamati yao ya usajili ambayo ina Kasim Dewji na Mlamngambi, Crescentus Magoli, akina Swedi Nkwabi na baadhi ya viongozi wengine
Ya usajili. Ina maana hao ndio wataingia chaka sasa kutafuta.
kwenda kutafuta wachezaji.
Sawa sawa.
Lakini
Kila la heri kwao.
Kwa labda watu hapo wasitegemee kumuona Jobe.
Mkenge samani kwenye story ya Yusuf Kagoma, kati ya Simba na Yanga nani kwa kwanza kumsajili hapa?
Mimi sijui.
Unajua. Lakini tetesi nasikia ni Yanga ndo alianza, ni nani Yanga ndo alianza, Simba ameenda kupandisha dau.
Na hatima itakuwaje?
Ndio maana nasemaje, mimi sijui kaka.
Sasa mimi nakwambia tetesi.
Kama sijasikia.
Wewe hujasikia? Wewe ungetamani aende wapi na malizia hiyo? Wewe ungetamani angeende wapi kati ya Simba na Yanga?
No, yani mwisho siku kamati lazima iamue, sio utashi wangu mimi.
Ni kamati inayosimamia.
Okay, sawa.
Abduli, ligi imeisha. Tunafahamu, kwangu mimi naweza nikasema ulikuwa ni msimu mzuri, msimu ambao wachezaji wametumika sana na sasa ni muda wao kupumzika, lakini ndio muda wa kujitafakari wao kama wachezaji. Kuna ambao wana mikataba mirefu na wana uhakika wa kurudi, lakini kuna ambao wamekaa wanawaza nitarudi. Lakini kitu kingine cha kujitafakari ni maisha yao wenyewe, kwa sababu ajira ya soka kila mtu anaifahamu, sio ajira ya kudumu. Kwa hiyo unapaswa sio ya kudumu.
Soka ni ajira ya kudumu. Kivipi?
Unanielewa nikisema sio ajira ya kudumu?
Yaani kwamba mcheza mpira katikati ya mpira aache kucheza mpira kauze duka?
Yaani maisha ya soka. Si tunaona wachezaji wangapi wamepotea. Yaani simaanishi kama anafanya biashara nyingine.
Ukiona hivyo amepotea kuna sababu nyuma yake.
Tunasema sio hivyo, yani sio ya kudumu kwamba miaka yote utakuwa uko hit.
Soka ni ajira rasmi kabisa ambayo watu wanaendesha maisha yao kupitia mpira.
Okay.
Mimi kwani mimi nimesema sio rasmi? Mbona tunashindwa kuelewa kitu kidogo?
Umesema sio ajira ya kudumu, ndio
Yaani muda
Sio amesema
kusema ajira ya
wowote
swali ya
kudumu ina maana
na saa
muda
sio rasmi.
yoyote anachomaanisha unaweza ukaondoka.
wote, maana yake inaweza kurushwa mtaani ile
Ndio
Muda wowote na
ukapata
unachomaanisha.
saa yoyote.
Unapoondolewa timu hii, unaenda timu nyingine.
Unajua tunayemuona labda ndo nakwambiaje nilichokimaanisha wewe umekitafsiri kwa picha nyingine.
Fafanua.
Ninachomaanisha ni kwamba labda leo Aziz Ki yuko hivi ambavyo tunamuona, lakini kesho na kesho kutwa hatumsikii. Ndio yale yaliyotokea kwa Kichuya. Yupo kwenye timu nyingine lakini sio yule ambaye tunamfahamu.
wakati anachezea timu fulani
Kichuya ni yule yule, tofauti ni
moja.
Moja.
anacheza katika timu ambayo haina fan base.
Ndio ninacho.
Wewe unafikiria namba za Faisal msimu huu, namba zake. Namba zake kwa nazo Simba au Yanga? Ni fan base tu ambayo hana.
Sawa basi Mkenge.
Ya kingine.
Kwa mimi nilikuwa nasema kwamba yani waepuke starehe zile ili kujiweka sawa miili yao, kwa sababu msimu sio mapumziko marefu hivyo.
Sio kukistarehe nyinyi na nyinyi wanawake mwache kuwasumbua.
Mimi nazungumza Mkenge kitu serious kweli.
Asikone mimi natania hapa.
Asa nani apunguze kwa niliu?
Wewe hujui.
Sijui vipi, mimi sina mtu huyo mwambie labda ambaye yupo karibu kwenye, yupo labda ameolewa na mchezaji,
Haujui. Usitake tuongee mengine kwenye, usitake tuongee mengine kwenye kamera bwana.
Ehe.
umeelewa? Labda kaolewa na mchezaji au anatoka na mchezaji, umeelewa Mkenge? Kwangu mimi mwanaume wangu ni engineer, kwa mimi siwezi kujua hayo mambo.
Jafari.
Jafari ni nani? Mimi nakwambia my man ni engineer.
Jafari nani?
Sasa wewe kunitajia wachezaji, sina experience hiyo.
Engineer hawezi kuitwa Jafari bwana. Majina tunajua bwana.
Of course mimi sijai kuona.
Kuna njia Kasonko.
Kwa hiyo mimi ndio hivyo, lakini nataka nikwambie Mkenge, ushauri wako wewe ni nini? Ligi imeisha, yani neno lako wewe kama mchambuzi.
Wacha watu wa enjoy tu maisha. Watu Betha, watu wamekaa miezi 6 makambini hawajaziona familia zao. Tena amekuja huku tena tunaanza kuchungana.
Mimi sijakwambia wachungani. Yaani wewe kama mchambuzi, mkunga,
Wafanye but
Nisikilize, uzuri wa wachezaji Wanajitambua, wanajua nini wanafanya.
labda kuelekea msimu ujao.
Sio, umeelewa?
Kuna kujisahau.
Nisikilize.
Licha ya kujisahau, unajua kama mchambuzi unaweza kusema bwana 1 2 3.
Ndo jamani, subirini.
Watu wanataka kusikia kauli ya Mkenge baada ya ligi kusimama, kaona nini, amefanya nini?
Ndo nasema vipi? Wachezaji wote ambao wana wachezaji wote, nisikize Beth, wachezaji wote ambao wanaondoka kwenye, yani msimu si unaisha, kila mchezaji anapewa program. Bwana wewe kwa ulivyo, na tukirudi tena sio kilo 60, unatakiwa umaintain, ubaki hapo hapo. Ili umaintain, fanya hiki na hiki na hiki na hiki, kula vyakula hivi na hivi na hivi. Hakuna mchezaji tumevunja kambi bwana, poa poa, hamna mchezaji wa hivyo. Labda timu zetu za daraja la kwanza hizo.
Basi tuelekee kwenye maneno na michapo ya Mkunga.
Maneno na michapo ya Mkunga. Issue ya Athmani Kapuya kwangu mimi iko tofauti kidogo. Kama taarifa imetokea hapo Tabora, ilipaswa kumalizwa katika ngazi za chini, labda aitwe Athmani Kapuya, shule ifungwe pasipokuwa na kamera wala kalamu za waandishi wa habari. Leo hii mimi niko Dar es Salaam, nafahamu kilichotokea Tabora. Tunavyozidi kuentertain ndivyo tunavyolipeleka hili jambo mbele. Yaani kama mtoto wako ndani, kuna jambo la kipuzi kafanya, mnakanyana pale, mkitoka nje maisha mengine yanaendelea.
Inaendelea.
Ilipaswa kuisha hivi
Kwa mtazamo wako wewe lakini.
kwa mtazamo wangu mimi, kwa sababu tunaposema kama cha gazeti Kapuya azua balaa, taasisi yake adaiwa kuhamasisha ushoga, mkuu wa mkoa aifuta agiza ikakamatwe. Mtu mwingine akisoma ushoga ni nini, ndo anapoisoma story,
Mhm.
anaisoma story, anaisoma story, anapoisoma story, anaisoma story, anaisoma story, jambo lina viral. Lakini Kapuya alipaswa, bwana Kapuya njoo, hiki ulichokifanya hakipo, hii shule tunaifungia, na wewe unatakiwa uende polisi hapo ukatoe maelezo, kuna hiki na hiki na hiki na hiki, bwana poa poa poa.
Mhm. Mhm.
Watu wana shule tu bwana, wanafunzi hawaendi basi. Nini kimetokea?
Sawa sawa.
Tunavyoweka hivi na maana tunali-entertain ile jambo,
Mm.
Lakini Mkenge una
kwa sababu yako matatizo ambayo jamii inapaswa kujua nini kimetokea, lakini sio kila kitu.
Yeah.
lakini ukiangalia hapo wanaoathirika, yani sawa.
Sawa sawa.
Sijui nyinyi wenzangu mnaonaje, lakini
Mimi kwa namna mimi kwa upande wangu mimi sikubaliani na wewe.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi sikubaliani kwa sababu ukimaliza kimya kimya kuna mashirika mengine yanafanya, watashtuka vipi?
kwa sababu ndo nakwambia, yani hata leo hii umesikia Yusuf, hata leo hii mtu anakivaa nguo inahamasisha hivyo vitu.
Kwa hiyo Yusuf, unataka kusema iwe fundisho? Mhm.
Uko unachokisema wewe ni kama tumpige picha alafu tuposti.
Baada ya kumvuta
Ndugu yangu, hii nguo upinde, hii upinde ina athari hizi na hizi, achana nayo.
Ehe.
Kwa sababu ndio maana sasa sisi tuko Dar, kilichotokea Tabora jana tumekijua, watu wangapi wamejua?
Tumekijua.
Ina maana tuna entertain na jambo baya ndio linaenda viral kuliko jambo zuri. Kwa sababu simuona kama hii, labda Kapuya angefungua shule wanafunzi labda wanapanda kiwa wasome bure.
na sio shule, ni taasisi kabisa, mimi
Sawa,
Na ubaya
nadhani
tuseme ndo Kapuya akafungua shule hii, wanafunzi jamani, watoto peleka cheti cha kuzaliwa, sijui peleka na ikorokoro gani, mwanafunzi anasoma bure, isingekuwa kubwa hii habari.
Sawa sawa, mimi kufikia hapo na washukuru wadhamini wetu GSM ambao ni engineer team, naona furniture za kibabe kweli kweli, lakini pia Clear Optics, mzee wa accessories, mangwani. Hivi ni mawani au miwani?
Mimi nashindwa kuelewa sijui ni mawani, sijui miwani, mimi yote viko sawa.
mawani.
Miwani bwana.
Miwani eh? Basi miwani, bracelet, reni, yani mpaka unyunyu ukikaa na mimi hapa utamani kuondoka, ni kama ua rose.
Kama nilivaa hii.
Ehe, lakini kwa niaba ya wote walioshiriki meza magazeti niwatakie asubuhi njema.